Na kwa kawaida furaha ya kila mama hubainika anapojifungua mtoto, ila kwa wazazi ambao watoto wao huzaliwa na ulemavu wa sehemu ya juu ya mdomo, kujifungua kwa huja ya changamoto za aina yake. Wengi hutaabika wanapojaribu kulea wanao ambao huwa na ugumu wa kula na kuzungumza. Gharama ya tibabu hayo pia huwa ghali, upasuaji wake ukigharimu takriban shilingi 400,000. Na kama anavyoarifu Clement Masombo, wengi wana afueni kwa sasa baada ya shirika la kibinafsi kutoa huduma za upasuaji na matibabu ya hali hiyo bila malipo katika hospitali ya rufaa ya Nyeri.
Ulimwengu ulipoadhimisha siku ya tabasamu ambayo huadhimishwa kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi Oktoba, watoto na watu wazima walio na ulemavu wa sehemu ya juu ya mdomo maarufu kama cleft lip and palate hatimaye walipata sababu ya kutabasamu baada ya kupata matibabu bila malipo ambayo ni upasuaji wa kurekebisha ulemavu huo. Upasuaji huo ulidhaminiwa na shirika la Smile Train ambalo hutoa huduma za upasuaji kwa watoto wanaoishi na hali hii.
We have the opportunity to mark this day with beneficiaries of cleft lip and palate surgeries. We have been doing these surgeries to our clients who have visited us since 2013 in partnership with Smile Train. They have supported the cleft lip and palate surgeries.
Wazazi wa watoto walio na hali hii huwa na wakati mgumu kukabiliana na unyanyapaa watoto wanapokuwa. Mara nyingi watoto wenye hali hii huwa na changamoto ya kula na kuzungumza vizuri. Judy Kiragu ni mmoja kati ya wazazi hao na aliyesafiri kutoka kaunti ya Kirinyaga hadi Nyeri kwa matibabu hayo muhimu kwa mwanawe.
Nimetoka kaunti ya Kirinyaga. Nilibarikiwa na mtoto ambaye alikuwa na shida ya cleft lip na cleft palate. Haikuwa matarajio yangu kama wazazi wale wengine.
What happens now when the children are born with cleft lip, the main issue is feeding. They'll not be able to feed. A baby needs to breastfeed. When they will not be able to suck if there's a gap in the mouth. This mouth will not form what you call a sphincter to pull the milk. So the baby will not be able to feed.
Japo safari yake haijawa rahisi, gharama matibabu pia anasema ni ya juu. Kabla ya huduma bila malipo, hospitali aliyotangulia kuzuru alihitajika kulipa shilingi 400,000 kwa upasuaji huo.
Kwa hospitali ambazo nilikuwa nimetembelea, kwenye nilipata kuitishwa pesa ya chini sana, nilikuwa nimeitishwa 400,000, na kama mzazi mimi singeweza kupata ile pesa, lakini wakati nilitembea hapa Nyeri under the Smile and Train tulifanyiwa hiyo matibabu bure. So mimi niko na furaha sana siku ya leo, kwa maana naona mtoto wangu anakuwa kama wale watoto wengine.
Anthony Kimaru pia alizaliwa na ulemavu huu wa sehemu ya juu ya mdomo. Anaeleza changamoto alizokumbana nazo maishani.
I was suffering challenges such as feeding. Sometimes I have to eat special food. Sometimes the speech, others will imitate me.
And you see initiatives like what we are doing today. Today we are celebrating World Smile Day. So we've brought in patients who've been treated with cleft, and this is to make them feel loved and feel like bring them back to the society.
Kulingana na Shaban Saidi, daktari wa upasuaji hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri, kunaripotiwa angalau kisa kimoja cha cleft lip kwa kila watoto 500 wanaozaliwa.
If for every 500 births, you will get one cleft. Every five, it's a very common condition. It's not a rare condition. It can occur anywhere. The incidence everywhere, but in African population, it's more common than in the Caucasians.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Bila shaka taarifa yake Clement Masombo ndipo ninapotia kikomo taarifa za yanayojiri, lakini tutarudi hapa kwa muda usiokuwa mrefu kujadili masuala yanayofungamana na ulinzi na utunzi wa ardhi kupitia mswada wa Land Protection Act ya mwaka 2023. Inamaanisha nini? Inalenga nini? Itakuathiri vipi wewe Mkenya? Tazama kipindi hicho katika muda usiokuwa mrefu. Kwa heri kwa sasa, mimi ni Suleiman Yeri.